Kiongozi yoyote wa Yanga anazungumzia mechi hii. Sisi tumekurupushwa leo kama Yanga tuna mechi. Tukajua hii kumbe tuna mechi. Tukaibua kikosi kilichopo, sio wote, kilichopo. Yoyote ambaye anajisikia kucheza ainuke. Wale waliokuja leo uwanjani wamejisikia kucheza. Kwa wamekuja, tumepata pointi 3. Sasa hivi tumefikisha mchezo wa 42. Tumecheza wa ligi bila kupoteza mchezo wowote. Sasa imebaki michezo 7. Imebaki michezo 7 tuweze kumkuta kuifikia rekodi au kuvunja rekodi ya Arsenal ambayo alijiwekea kwa miaka mingi iliyopita ya kucheza mechi 49 bila kupoteza mchezo wowote. Sisi tumefikisha mechi 42, hivyo tupo na spidi kubwa kuelekea kwenye hii rekodi. Tunamkimbiza Arsenal. Nafikiri hata huko aliko Arsenal anatuwazia sana Yanga kama tusimharibie rekodi yake. Yes, kwa hiyo sisi tuko spidi sana. Aelewe kabisa Arsenal. Tunakuja. Ni timu yangu nayoipenda Arsenal, lakini pia tumezamilia kuvunja hiyo rekodi. Tuko tayari. Wananchi tutavunja tu.
Bana, kituo kinachofuata ni dhidi ya Al Hilal. Hebu wape salamu.
Ni kwamba Al Hilal ni timu kubwa. Ushaelewa? Al Hilal ni timu kongwe. Al Hilal ni timu yenye historia kubwa sana Afrika. Lakini Al Hilal pia Al Hilal amezoea kucheza makundi, si ndio? Makundi anaenda mpaka robo, anafika mpaka finali. Lakini safari hii Al Hilal amekutana na kigogo. Safari hii amekutana na kigogo, amekutana na kigongo. Timu kongwe, timu kubwa amekutana nayo kwamba hawezi kutoboa kirahisi, kwa sababu Yanga ni timu iliyojipanga. Yanga huwezi kukutana nao usipigwe hatitiki kwenye michuano ya CAF msimu huu. Ni lazima kukutana nao uchezee si chini ya goli 4, kwa sababu mimi kwenye mechi ya Al Hilal naona 4 za haraka haraka sana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tutaingia kusoma mchezo, kipindi cha pili tunafungua mashine zetu. Tutamshona kama tulivyozishona timu zingine. Tuko vizuri.
Aziz Ki leo amekosekana, lakini no problem.
Aziz Ki hakujisikia kucheza mechi hii leo.
We baba,
Aziz Ki hakujisikia kucheza mechi siku ya leo.
wewe umekula usiku wewe.
Wote ambao kuwaona hakujisikia kucheza. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia mwanzoni, sisi mchezaji leo, wachezaji wanaojisikia kwenda kucheza mechi waende, sio lazima, kwa sababu mechi ilikuwa sio ya lazima. Hivyo wachezaji waliokuja ndo wale tuliowaona na ushindi tuliopata ndo ule tuliopata.
Wako juu, wako kileleni.
Kwa muda wamekaa kwa muda, hatuna wasiwasi katika hilo, kwa sababu unajua timu ya wenzetu ina pressure kubwa, tunajua. Na soka, furaha soka la Tanzania ni lazima iwepo Simba, iwepo Yanga, ushaelewa? Ndio utapata mchanganyiko wa soka lililo zuri zaidi na lenye ushindani. Sasa tukimnyanyasa Simba angali bado mapema, mashabiki wao wanateseka sana. Hawana sehemu ya kusingizia, hawana sehemu ya kushika, kwa sababu hata hiyo mechi yao inayokuja na Angola, Simba anakwenda nje. Sasa hebu fikiria, anashika nafasi ya pili au ya tatu ya ligi, alafu anakwenda kuondoshwa na Angola. Hii itakuwa sio haki. Na sisi wananchi ni watu wa haki. Tumewaweka watushikie nafasi yetu kwa sababu tuna kazi kubwa ya kimataifa. Hatuwezi kulinda kilele alafu bado tuna mechi ngumu za kimataifa. Ni lazima tutafute mlinzi ambaye tutamlipa atulindie kwanza ile nafasi. Tutakapoitaka tutaichukua nafasi ya kwanza. Yes.
Hatimaye leo Mwamnyeto kavunja unyonge.
Mwamnyeto ni beki mzuri sana. Hakuna beki ambaye akosei. Ana goli 2 kwenye msimamo wa ligi. Amefunga dhidi ya Polisi nadhani. Pia leo amefunga. Kwa hiyo Mwamnyeto ni beki mzuri sana. Sema Yanga Afrika tuzingatii ligi ya Tanzania kwa sababu tuna malengo ya huko mbele. Hata Mwamnyeto anacheza hapa lakini akili yake iko nje. Sisi ndo tumebeba Tanzania. Ramani ya Tanzania tunao sisi. Soka la Tanzania liko mikononi mwetu. Tunataka tuiteke soka la Waarabu tuilete Tanzania. Na hilo tunataka tuifanye msimu huu. Yes. Tunamaliza ligi ya mabingwa, finali tunacheza bila kuruhusu bao lolote. Hatuwezi kufungwa bao lolote kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndugu yangu kapumzika.
Hapo hapo.